Nimefarijika sana kuwa sehemu ya wageni na hasa mgeni rasmi katika siku hii ya saratani duniani. Niwashukuru sana na kuwapongeza benki ya CRDB kwa kazi kubwa mlioifanya na kwa ushirikiano mlioonyesha na taasisi ya saratani ya Ocean Road kushirikiana na Wizara ya Afya ya kuweza kuwajengea kituo cha mawasiliano hapa. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo niungane nanyi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa na mageuzi makubwa anayofanya katika Wizara ya Afya na hasa utoaji wa fedha nyingi kama ambavyo mmezisema katika kuboresha sekta ya afya, na mkurugenzi wa taasisi ameeleza kwa kirefu mabilioni ya fedha. Piga kwa makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Vifaa vingi vya kitaalamu amevieleza ambavyo hospitali hii imepatiwa. Lakini pia watu wanaokuja hapa ni rufaa. Mheshimiwa Rais ameboresha vituo vya afya vingi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hapa karibuni alitoa fedha ya vituo 10 vya afya na vimekamilika. Kwa sababu hivyo watu wataanza kupata afya ya msingi katika zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mkoa na hatimaye kufika hapa. Pia serikali kupitia Wizara ya Afya imewezesha kupatikana kwa mgawanyiko mzuri wa vituo vya huduma vya afya katika ngazi mbalimbali kama nilivyosema, katika kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na mpaka katika rufaa hii ya taasisi ya saratani. Huu ni mkakati mzuri wa kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi wengi kupitia njia mbalimbali ikiwemo utoaji wa huduma mbalimbali katika vituo vya afya, outreach health services, kupeleka huduma za afya hadi vijiji vilivyo mbali na vituo mbalimbali vya huduma ya afya. Leo hii ni siku ya saratani duniani ikiwa na kauli mbiu huduma za saratani kwa wote. Nasi tunaungana na wenzetu wote duniani kuadhimisha siku hii muhimu kwa sababu inatukumbusha kuhusu magonjwa ya saratani, kuanzia visababishi vyake, hatua za kuchukua, kuzuia uwezekano wa kupata na matibabu yake. Sasa wanasema CRDB ni benki inayomsikiliza mteja, lakini tuliambiwa pia na mwakilishi wa Wizara ya Afya kwamba basi kutoka CRDB inayomsikiliza mteja kuwa na hospitali inayomsikiliza mteja. Hongereni sana. Kituo hiki kisingejengwa kama CRDB wasingekuwa na CRDB Marathon. Najua wana moyo wa kutoa, wangeweza kutoa katika baada ya faida na nini, lakini wakaja na wazo kwamba twende na CRDB Marathon. Niwapongeze wote walioshiriki CRDB Marathon kwa sababu wamewezesha mchango huo, leo tumepata kituo hapa. Nitoe rai kwa taasisi ya Ocean Road, mmepokea kituo kizuri chenye vifaa vya kisasa, vijana wazuri wasikivu, basi mkitunze kituo hiki, kitunzeni kidumu. Tumeelezwa hapa umuhimu wa kujikinga na saratani. La kwanza, kupima afya, wanawake kwa wanaume, tusiogope kupima. Wanaume tumetolewa wasiwasi, kipimo sasa ni damu. Kwa hiyo sasa tujitokeze kwa wingi kupima Tezi, saratani ya tezi dume kwa wingi. Kwa hiyo kupima mapema basi inakusaidia kupata matibabu na kupona na kuendelea na maisha. Lakini la pili ni magonjwa yasiyoambukiza. Tufanye mazoezi. Dar es Salaam tunaendelea kuibadilisha. Mmeanza kuona barabara nyingi sasa tunaanza kujenga, lakini tunaweka paving kwa watu wanaotembea wafanye mazoezi. Kwa hiyo kama ajali nao ni magonjwa yasiyoambukiza, tumeshaona. Piteni hizi barabara kama unataka kwenda zote. Na hata walipotaka kujenga hii barabara kutoka Coco Beach kwenda hivi mpaka Sea Cliff haikuwa na component za kutembea. Nikasema hapana. Baada ya kujenga barabara ya njia tano, wekeni na hiyo component, punguzeni, watu watapishana kama ilivyokuwa zamani. Ndio maana mnaona kuna sehemu za kutembea, watu wafanye mazoezi. Na kila barabara sasa hivi tutakaojenga hapa mjini tunaweka hiyo kitu ili watu wapate nafasi ya kufanya mazoezi. Wanasema kinga ni bora kuliko. La pili pia lishe, lakini pia tutakuwa tumechangia kuweza kuepukana na mambo ya kansa na magonjwa mengine yote yasiyoambukiza. Kwa wagonjwa na wahanga wa saratani popote mlipo, naombea kwa Mwenyezi Mungu mpate ahueni, awatue mzigo huu na kuwajaza baraka tele. Najua wapo hapa na kwa muda mrefu nimekaa hapo, na kwa hiyo kila anayekuja hapa lazima tumpe tumaini la kupona, na sio kwamba ukija hapa ndo basi. Wametoa ushahidi, wengi wamepona. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na Mungu ajaze baraka na uponaji wa haraka. Kwa watumishi wa taasisi ya saratani Ocean Road, niwashukuru sana kwa huduma zenu nzuri. Mungu awabariki sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia mzee wangu akiwa hapa. Ni watu wema, laini, mliojitoa kuwahudumia wagonjwa wetu. Mungu awabariki sana.